Mungu amekutumia hata siku moja ukiwa ofisini kwako, hiki utakiweka pale ofisini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Yesu munene, Yesu munene, ay, Yesu munene, wewe, Yesu munene, ay, Yesu munene, wewe, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, munene. Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia naendelea kumshukuru Mungu kwa tendo hili kutumia manabii wengi. Amen, kama jinsi prophet alivyofundisha. Basi pia namshukuru Prophetess Joan Kelvin ambaye ni mke wangu kwa sababu aliweza kuniona na pia mimi nimemlea kama mke, lakini naye amenilea kiroho kama nabii wangu. Nashukuru sana kwa tendo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Munene, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene,
Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene.
twende, twende. Wapi makofi kwa Yesu? Hey! Ah, twende.
Wait.
Cha, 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 cha.
Meza ya keki iandaliwe. Asante. Haya, sasa hivi tukio linalofuata ni kufungua shampeni. Yeyote aliandaliwa kwa ajili ya kufungua shampeni, tunaomba shampeni ifunguliwe kwa ajili ya tukio hili la baba yetu leo, Pastor Kelvin kutunukiwa cheti. Hongera sana baba yetu, hongera sana wise man. Shampeni studio, lete mtu wa shampeni. Changamka. Hey!
Tucheze, tucheze.
Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene, Yesu munene. Wey! Zambe malamu, zambe malamu, zambe malamu, zambe malamu, zambe malamu, zambe malamu. Hey, piga maboko, hey. Piga makofi. Oh yes. Yes, pitisha upate baraka, upate baraka. Hey, asante President.
Twende, twende.
Wapi solo?
Yesu, Yesu, wewe, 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 wewe,
Dose, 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 dose. Wa. Nimegundua kitu. Mziki unamchanganya Godliver, anashindwa kufungua champagne. Sasa twende kimya kimya, si ndio? Au tukupigie mziki? Tukupigie mziki twende kimya kimya. Kimya kimya. Haya twende. Ngoja afungue champagne Godliver. Unajua ufunguaji wa champagne si kama unavyofungua soda au maji ya kunywa. Kuna namna yake ya kufungua. Twende taratibu taratibu. Itawezekana wezekana tu. Twende. Ehe. Twende. Taratibu. Studio, mpe mziki sasa ndio anaweza sasa inaenda kufunguliwa. Twende. Ehe. Twende. Ehe. Au ndani hamna champagne. Inaweza kuwa unahangaika kufungua kumbe maji hamna huko. Kinywaji hamna. Wey! Twende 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 twende.
Majirani njoni muone.
Njoni muone. Yale amefanya kwangu.
Njoni muone. Yale Bwana amefanya kwangu. Njoni muone. Yale Bwana amefanya kwangu. Yale Bwana amefanya kwangu. Majirani
Njoni muone. Muone.
Yale Bwana amefanya. Twende.
Yale Bwana amefanya kwangu. Wey! Njoni muone. Wey! Wapi Steve, imba kwa ajili ya Yesu, imba. Imba.
Mbona kama naota.
Hey! Mbona kama naota. Mbona kama naota. Asante, asante studio. Asante. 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 Tukio linalofuata ni kunyweshana hii champagne. Ningewainua wazazi wetu wa kiroho kuanzia Prophet Pastor Kelvin pamoja na mama yetu Prophetess Joan, msogee hapa mbele kwa heshima na taazima. Naombeni studio walete wazazi wetu hawa wa kiroho. Karibuni sana.
Hii watumishi wa Mungu, wazazi wetu wa kiroho, baba. Okay. Watu hawana champagne. Glasi zile zitakiwe ziko wapi? Mzilete watu wapewe champagne. Baada wazazi wetu wa kiroho kunyweshana, tutakwenda kutosi wote pa tupate baraka kutoka kwa watumishi wetu. Mimi na wape watu glasi. Gawa glasi, gawa glasi, gawa glasi. Gawa glasi. DJ Studio. Twende. Sindikiza, wasindikize na muziki kidogo hawa wanaogawa glasi. Sio lazima ugawe wote. Sio lazima ugawe wote. Wachache tu wakuja kuwakilisha wenzao. Asante. Asante studio. Tukio linalofuata sasa hivi ni kunyweshana champagne. Tunaomba baba na mama yetu Pastor Kelvin na mama yetu Prophetess Joan, nyinyi mtakuwa wa kwanza kunyweshana juice. Alafu baada ya hapo nyinyi wote wawili mtaenda kumnywesha baba yetu mpendwa Prophet. Yes. Aya, wanatosi pale. Asanteni. Mtakuja kutosi studio walete. Mnatosi unarudi.
Tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako.
Asante.
Asante Elohim. Ulitangulia mbele, bila wewe tusingeweza. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Baba yangu, lakini hakutupata. Ulitutetea, umetushindia. Asante Elohim. Ndio maana tunakusifu. Umetenda makuu kwetu. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim.
Asante. Asante. Kuna tukio linaendelea pale, baba yetu Prophet anaenda kumnywesha mmoja wa waumini juice na ni champagne. Asante baba yetu. Wapi makofi kwake? Ongeza makofi. Nyinyi mnaona tukio dogo lakini tukio kubwa sana hili. Asante sana. Naomba niwarudishe kwenye siti zenu. Aya, asante. Sasa lile tukio linalofuata, mama atamnywesha baba na baba pia atamnywesha mama, alafu watakuja kumwisha baba yetu wa kiroho Prophet Israel. Asante. Wapi makofi? Mbona makofi hamna? Hayo hayatoshi. Asante.
We testify.
Baba atamnywesha Prophet. Yes. Wapi makofi na vigelegele?
We give you all the glory.
Asante sana.
Oh, we testify. We celebrate.
Asante. Studio, walete watu wa keki. Keki andalia kwenye kukatwa.
Oh, we testify. We celebrate.
Wale watu wa keki, karibuni sana, ndio muda wenu.
Let me give you all the praise. Yeah. Celebrate. Let me give you all the praise. Testify. We celebrate. Let me give you all the praise.
Asante. Asante studio. Watu wa keki. Jamani, keki yetu mnaona inachelewa kidogo. Imetengenezewa Zanzibar. Ilipanda ndege saa 6 mchana. Imefika hapa uwanja wetu mdogo saa 9:30. Kutoka mpaka hapo foleni foleni imechelewa kidogo, lakini imeshafika sasa, naambiwa hiyo hapo inakuja. Nani yuko tayari kula keki kutoka Zanzibar? Alafu ni keki ya upako, sio keki ya kawaida. Yaani watumishi watakapokuja kukata hii keki haitokuwa keki ya kawaida. Jiandae kula keki ya upako. Asante. Keki hii ni anniversary ya ndoa ya wazazi wetu wa kiroho Pastor Kelvin pamoja na mama yetu mpendwa Nabii Joan. Kwa heshima na taadhima, naomba niwainue hapo mlipo, msogee mbele kwa ajili ya kuja kutukatia keki yetu. Karibuni sana studio, naomba wailete. Watashika kisu kwa pamoja kwa sababu wao ndio walengwa. Yes, wanakwenda kuikata keki. Wapi vigelegele? Wow. Asante. Asante studio. Asante. Mama yetu mpendwa pamoja na baba yetu mpendwa Pastor Kelvin, tungeomba msogee kwa upande wa huku, at least ndio kuna nafasi kidogo. Asante, kwa sababu keki hii inawahusu wao, basi wao ndo wataenda kulishana kwanza, alafu baada ya hapo atafuata baba yetu Nabii Israel. Karibu.
23 oye! Mbona mpigi makofi jamani? Mmelala hivi, miaka 23 sio midogo. Wapi makofi na vigelegele? Asante. Sasa ni zamu ya baba naye kula keki. Umeiona hiyo staili? Ongezea makofi kwa hiyo staili wewe. Okay. Asante, asante studio. Naomba nimuinue baba yetu Nabii Israel aweze kuja kula keki. Chapa makofi wewe. Makofi na vigelegele. Asante. Asante, naomba nikurudishe baba yangu ukae kwenye nafasi yako. Baba anataka kuzungumza neno, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja hapa ndani ambaye alishuhudia hii ndoa, tunaomba tumlishe keki. Tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huo, mtu mmoja aliyekuwa kwenye hiyo siku, najua yupo mmoja, naomba akaribie, anajijua kabisa kabisa.
Asante, nimeshafika hapa, nilikuwepo kipindi hicho. Karibu Mama Gole, najua wewe ndio ulikuwepo. Asante. Sasa studio, kuna zoezi pia la kuendelea kulisha watu wengine keki. Sijajua mtasimama hivyo wawili au atabakia mmoja, nyinyi mtamu. Okay. Watoto wa kuzaliwa kabisa ndani ya nyumba ya mama yetu Nabii Prophetess Joan, karibuni mle keki. Studio walete. Haya, viongozi wa kanisa upande wa baba, viongozi wa kanisa upande wa baba, mwakilishi mmoja Emmanuel Masao, utawakilisha wenzako. Karibu. Baada ya hapo, viongozi wa mama, mwenyekiti wa mama, karibu. Mama Morris. Oh yes, makofi na vigelegele. Baada ya hapo, kiongozi wa Praise, kiongozi wa Praise, karibu. Asante. Asante sana. Baada ya hapo, kiongozi wa walinzi wa mama, bodyguard, mmojawapo aje ale keki, karibu. Oh yes. Asante. Baada ya kiongozi wa bodyguard, kiongozi wa media team, niko hapa mwenyewe nitawakilisha wenzangu. Asante.
Hema la Makimbilio waliotokea Dar es Salaam, kwa heshima na taazima ni wainue. Hawa watakula kwa niaba ya wale wote ambao wako nje ya nchi au nje ya mkoa. Watawakilisha wale watu. Unajua watu kwa sasa hivi wanatutazama, tuko live, mnawakilisha na watu waliotoka Dar es Salaam. Karibuni sana. All the way from Dar es Salaam mpaka Arusha, sio safari ndogo. Asante sana, makofi kwao. Kabla sijawashusha mama yetu pamoja na baba yetu, baba alisema tuje Jumapili tumependeza. Wewe unayeona kwa upande wa wanaume umependeza sana, njoo ule keki. Umependeza sana, njoo ule keki. Ina maana hamna mtu aliyependeza jamani wanaume? Basi ndo tayari ameshajitokeza. Asante, karibu. Karibu. Wapi makofi kwake? Asante. Sasa ni upande wa wanawake. Wewe unajiona umependeza sana kuliko wote. Karibu. Mbona wananyanyuka wengi? Sawa, karibuni. Wote wamependeza jamani. Pigeni makofi kwao. Asante. Watoto wawili kwa upendeleo kwa ajili ya mwakilishi wenzenu. Watoto njooni, wa kike na wa kiume wawili. Wa kike na wa kiume. Asante kwa niaba ya watoto. Asante studio. Zoezi la kulishana keki limeishia hapo. Naomba niwarudishe wazazi wetu kwenye nafasi zao. Hujataka kucheza mbali eh? Asante. Baada ya hapo, kinachofuata sasa ndio ile sekta nyeti, sekta muhimu, sekta ya masimango, sekta ambayo kila mmoja anaipenda. Unajua sekta gani? Hapana. Asante. Kabla ya kuinua meza kuu kwa ajili ya kutoka katika kanisa hili, mama yetu Nabii Joani anatamani kuzungumza na sisi kwa neno la shukrani. Nikukaribishe mama yetu mpendwa, karibu sana. Makofi kwake.
Jesus. Hebu punga punga. Mbona kama watu wameganda? Mwambie jirani yako uko sawa? Mwambie uko next level kweli wewe. Hebu mtingishe, mwambie umehama, umehama, umehama. Mwambie umehama wewe, umehama, umehama. Yaani watu wanashangaa. Hebu mguse, mwambie usishangae Bwana. Mwambie mambo yamebadilika sasa. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Piga makofi mazuri, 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 mazuri. Mimi mwenyewe nahisi kama na papai. Ndio maana hata sikuwa sitaki kusimama hapa muda mrefu kulishana. Nilikuwa natamani tu nilishiwe pale tumalize. Maana nahisi kama upako. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Hebu sema umenipendelea.
Sijivuni kwa chochote ulichonipea Yesu,
umenipendelea. Uhai huu, pumzi hii, Yesu umenipendelea. Huduma hii, neema hii, umenipendelea.
Hebu waliopendelewa na Bwana wafanye hivi.
Umenipendelea, Bwana, umenipendelea, Bwana umenipendelea. Oh, umenipendelea, umenipendelea. Oh, sijivuni kwa chochote ulichonipea, umenipendelea. Oh, huduma hii, neema hii, umenipendelea. Yesu, umenipendelea, Bwana, umenipendelea. Bwana, umenipendelea, Yesu, umenipendelea.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi kwa kutupendelea. Mpigie Yesu makofi kwa kutupendelea hii madhabahu. Mpigie Yesu makofi kwa kutupeleka neema, neema na neema. Next level. Mungu ametupeleka next level kama alivyompeleka baba yetu next level, na wewe umepokea next level. Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema ya siku ya leo. My dream is come true. Niliwaambia juzi Alhamisi kwamba ilikuwa ni dream yangu. Hii ilikuwa ni dream yangu. Wewe unaweza usione kitu, lakini ilikuwa ni dream yangu kwamba Kevin ni mtumishi wa Mungu. I know, na wala hamna mtu anaweza akaniondoa hapo. Ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu mzuri, ni pasta mzuri, ni mwenye hekima mzuri. Bwana asifiwe. Na mwenye hekima ana chembe chembe ndani za unabii kubwa sana. Na hiyo imekuwa ni kwangu pia. Hata mimi, huyu si mzuri, huyu hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa ni dream yangu kwamba asimamishe na amsimamishe ili amtumikie Mungu. Kumvuta baba kama huyu ambaye ameshazoea, sio maskini, ana hela zake. Hebu sema ana hela zake. Ameshazoea wachungaji mpaka aje kwa Yesu ni amechoka. Nilipigwa nikavunjwa vunjwa ndo nikakimbia kwa Yesu. Lakini sivyo Mungu alivyotuita. Hatujapigwa, hatujakosa kula, hatujakosa chochote. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo kutuita sisi Mungu na kumnyenyekeza, kukubali kazi ya Mungu ni neema ya hali ya juu. Na inawezekana leo hamtaelewa, lakini iko siku tu mtaelewa. Ni rahisi sana kwa aliyeteseka kumkimbilia Yesu. Ni ngumu sana kwa mwenye chakula na aliye navyo kumkimbilia Yesu. Maana anavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba na ni kitu ambacho nilikuwa nakiona na ni kitu ambacho Mungu alishanionyesha, lakini kilikuwa kitimie. Ile njozi ije itimie. Na kweli shetani ameingia kwenye shida. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya hatua hii kubwa. Mungu wa hema la makimbilio. Sitaki kuongea mengi sana, lakini kazi zitaongea na utaona kupitia kazi. Yesu alisema hamniamini, lakini basi ziaminini kazi. Kwa hiyo kazi ndo zitadhihirisha hichi ambacho nakiongea. Lakini pia nimshukuru baba yangu kwa unyenyekevu mzuri. Hata nilipomwambia tuna watumishi wengi, tuna marafiki wengi, sisi tuna watu wengi sana. Lakini wakati namuuliza Mungu, nani ambaye atafanya hii kazi?
Akaniletea yule yule, ndo huyu huyu atakayefanya kazi ya kuweka mafuta hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikushukuru baba kwa unyenyekevu, kwa utii. Umeacha kanisa, umekuja huku, ni utii, ni utii na unyenyekevu ambao ametufundisha. Lakini nikushukuru wewe ambaye umekaa na mimi na umekaa na sisi na kutuamini na kujitoa kwa namna yoyote ile. Hapa naongea na wale wote ambao wako nje ya nchi, watoto wangu, na kupenda sana sana, na ninakushukuru sana kwa ajili ya kukamata kanisa, kulibeba kanisa kwa fedha, kwa uombaji, kwa kila kitu, lakini kusupport. Unajua baba pia alianza tu kama kidogo kidogo, lakini sikusikia malalamiko kwamba hatumuelewi baba, nasikia tu mama tunamuelewa. Maana wakati namwambia simama fundisha, ananiambia sasa nabii naweza, nitafundishaje? Nikamwambia simama fundisha. Kwa hiyo akaanza kama mtoto mdogo, pa pa pa, mwisho wa siku pa pa pa, pa. Mwisho wa siku he, watu sijasikia hata mmoja anasema simuelewi, simuelewi. Yaani inaonyesha kama ni kuna utii wa ajabu kwamba neema ile ile ya madhabahu watu wanaitii. Kwa hiyo mpaka baba kufika hapa, mmemtia moyo. Bwana asifiwe. Mmemtia moyo. Naye alikuwa anasema watu wanasemaje nabii? Wananielewa. Nikamwambia wanakuelewa. Watu wanasema, naambia wanakuelewa. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye ni mtoto wangu, hata kama ni mgeni umekuja leo, big up sana, naendelea kudumu. Lakini niwashukuru wale watoto wangu ambao wako karibu na mimi sana, wale wana wa nabii. Hebu simama wote ambao ni viongozi wa kanisa, na sasa ndio tutakaa vizuri. Simama wana wa nabii, watoto wangu wale ambao tuko nao karibu sana, wanaomba, wanafunga, wako karibu na mama, yani wako hivi. Nikisema hey, hao hapa, hebu simama juu, punga mikono, piga mikono. Wengine wanaomba, watoto wangu wanapiga vinanda, hebu piga mikono, hebu simameni. Yes, pungia mikono kwa ajili yao, wapigie makofi, wapigie makofi. I'm proud for you guys. Yani ninaringa na nyie, ninajidai na nyie mno, hata kama siwaambii, lakini iko siku nitawaambia kwa vitendo. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Mshangilia Yesu. Usitake zawadi ndogo ndogo. Ukikaa na nabii, yani usitake zawadi ndogo ndogo. Yani iko siku tu kitu hicho. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo endelea kudumu, endelea kumtumikia Mungu kwenye hii madhabahu. We are going far, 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 far. Tunaenda mbali sana sana, na hii ni hatua. Kwa hiyo Mungu anatupeleka viwango vingine, na ninatamani na wewe ufike viwango vingine. Na ninatamani wewe ambaye hujamtumikia Mungu kwenye madhabahu, hebu kaa kwenye hali ya kitumishi, kaa kwenye hali ya kumtumikia Mungu, jitoe, jifanyie kila kitu, na utaona mkono wa Mungu zaidi. Shuhuda ni nyingi, hata sitaki kuzielezea. Kwa hiyo umeshajua ni madhabahu ya Mungu, kaa kwenye hali nzuri ya kumtumikia Mungu. Dumu kama baba yangu alivyokufundisha. Pigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri, mpigie Yesu. Haya, wa mwisho kabisa last, lakini ni bera, ni watoto wangu wa kuzaa. Wawili wako hapa, wengine wako shule. Bwana asifiwe. Wengine wameondoka tu asubuhi, wako shuleni. Huko huko walipo ni washukuru sana. Wamekuwa bega kwa bega na wazazi wao kututia moyo, kutuombea, kutushikilia, kutusapoti. Ni wadogo dogo lakini ni wenye hekima sana. Bwana Yesu asifiwe. Watii, Mungu awabariki kokote kule mlipo. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Hebu sema asante baba yangu, asante kwa neema yako, asante kuniweka kuwa mmoja wa familia hii. Hebu simama juu sasa, mwambie asante kuniweka kuwa mmoja wa hii familia. Ninakushukuru kwa upendeleo huu. Kila nitakachokula na kunywa nimejiungamanisha, na leo ninaenda next level kupitia chakula nitakachokula, kupitia kinywaji nitakachokunywa, ninaenda next level. Hebu jiconnect. Nilisema keki hii, we ambaye hujaoa utapata mchumba, we ambaye hujaolewa utaolewa. Usiseme umeshazeeka, Mungu atakupa mume wako, atakupa mke wako. Hii keki inaenda kutenda miujiza. Mwambie Baba, ninakushukuru. Kila utakachokula hapa ni prophetically. Ni prophetically. Kila utakachokula ni prophetically. Huna mke utapata mke. Huelewi darasani kwenye masomo utapata kuelewa. Unaumwa utapata kuponywa. Haya, omba, mwambie Baba nakula ni prophetically. Na wanangu wa mbali, shika mkate, shika chochote hapo, ninakibariki, ninakitakasa, nakipulizia pumzi ya uzima.
Kula prophetically, kula prophetically. Go next level. Nenda viwango vingine, nenda eneo lingine. Nimekutabiria, pokea. Mwambie Baba asante. Kila nitakachokula, hii sio sherehe kama sherehe. Hii sio ndoa na kuunganishwa kwa kindoa kwa mafanikio, kama sio tu anniversary, bali ni anniversary yenye unabii ndani yake. Wewe ambaye unamtaka mume, unataka mahusiano mazuri kwenye ndoa, wewe ambaye unaumwa, utasema na kile utakachokila kitaongea. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Jumanne one on one. Piga makofi kwa one on one. Nitakuwa hapa kuanzia asubuhi. Njoo andikisha jina. Kazi ndo inaendelea. Yaani moto ndo mkubwa zaidi sasa. Yaani hapa moto ndo. Njoo, unahitaji kuniona, njoo tuongee, tusemezane. Mama njoo. Na kuna maelekezo madogo utapewa na wana wa nabii ili umuone mama yako nabii. Una vitu vinakukwida, usife navyo moyoni. Siwezi kukuhudumia hapa. Njoo niambie, mama nilibakwa, mama nilifanyiwa hivi, mama kuna hichi kinanisumbua. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu ameitoa hii nafasi ya one on one. Kwa hiyo Jumanne tutakuwa tuna one on one, lakini Juma Alhamisi, hebu piga makelele kwa ajili ya Alhamisi. Piga makelele kwa ajili ya Alhamisi. Piga makelele kwa ajili ya Alhamisi. Alhamisi nitafanya foot wash. Shika miguu yako. Fanya miguu yako hivi. For the blood of Jesus. Hebu sema miguu yangu sasa utaenda. Sema utaenda. Sasa ni deliverance kali ya blood of Jesus, na nitafanya foot washing, miguu yetu ifunguliwe. Sema miguu yangu itafunguliwa. Miguu yangu itafunguliwa. Hebu piga piga hivi, piga piga hivi, piga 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 hivi. Rabo shanda ra pa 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 pa. Usikose Alhamisi, siku hizi ni fire. Wale waliokuwa Alhamisi si walijua eh?
Yes.
Wanaona eh? Ni fire, ni ibada kuu, ibada kubwa. Usiseme tu nitakuja Jumapili. Yaani siku hizi Alhamisi ni moto unawaka. Kwa hiyo tutakuwa na ukombozi, nitakuwa na ukombozi wa miguu na nitaosha miguu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo wahi mapema, pokea maelekezo, moto unawaka. Piga makelele kwa Bwana Yesu. Mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu. Unaweza ukasimama hivyo hivyo.
Asante. Naomba usafishe njia kwa ajili ya wazazi wetu wa kiroho wanapoenda kupumzika mahali. Asanteni, mnaweza mkakaa sasa kwa ajili ya kusubiria zile bite bite, soda soda, maji maji. Kwa wale ambao mjara keki itapita, wala msiwe na wasiwasi, bado ipo, ni kubwa, inapita kwa kila mmoja. Waandaji, naomba msisahau hilo wakati mnaandaa kwa ajili ya nani. Karibuni sana. Asanteni sana. Tumefikia mwisho. Tumefikia mwisho. Ameshabariki mama kile ambacho kinakuja kuliwa hapa, kwa hatuna haja kuongea mengi. Kwa hiyo ni kusubiria tu kuandaa tumbo lako na mambo mengine yaendelee. Karibuni sana.